Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu mlio mbele yangu na hata wale wanaotutazama katika vyombo vya habari, kwa kweli leo ni siku ya furaha, kwani ni siku ambayo ile ndoto ambayo tulikuwa nayo kwa muda mrefu na siku nyingi imeanza kushiria au dalili zimeanza kuonekana kwamba upo uwezekano wa anashid kuchukua nafasi na kuwa mbadala na zile burudani ambazo hazipo sahihi. Labda mwanzo tuliona ni kama kwamba hili jambo halitokuwa, na lazima tuwe na mawazo hayo siku zote. Jambo geni huwa mwanzo lazima lipingwe, lakini kuona mkusanyiko huu na ikiwa hili ni kongamano la kwanza linalosimamiwa na ndugu zetu Junta, likiwa chini ya anwani ya Sautul Khair, basi kwa kweli imetupa moyo kwamba hakika kongamano kama hili biidhnillahi tutalifanya katika uwanja wa Taifa. Ndugu zangu, kuwa kuna baadhi ya ndugu zetu watatofautiana na sisi kwenye hili, hilo ni jambo la kawaida, wala kamwe halitoharibu wala kutuvunja moyo. Nataka tu muondoke hapa muelewe hili tena, na kariri kurudia hili neno ili munisikilize vizuri. Nataka muondoke hapa mufahamu, ikiwa kipimo cha kufaulu mambo, sallu ala Muhammad, ni macho yatazama au ni masikio yasikiliza au ni nyoyo ziko pamoja nami. Sitaki hata harfu iwapite kwenye haya ninayozungumza. Ikiwa kufaulu kwa mambo ni kukubalika na watu wote, basi hakuna jambo hata moja lilofaulu. Pengine munaweza mukafikiria kwamba kuna baadhi ya watu ndugu zetu wenye mawazo tofauti na sisi wamelipinga hili. Haimaanishi kwamba kupingwa na wao sisi tumefeli. Na dalili ni kwamba hata likifanywa kongamano la mawaidha hupatikaniwa wenye kulipinga. Hata kukafanywa kongamano la kuwashindanisha watoto kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an, ambao haina shaka pia wapo wenye kulipinga na kusema huo ni uzushi. Hivyo kupingwa hili min babi aula. Kwa hiyo ni katika zile tofauti ambazo hazifai ziturudishe nyuma. Sioni tofauti na mawaidha yanayotolewa kwa maneno makavu na yanayotolewa kwa maneno yaliyofuatilizishwa sauti nzuri. Maneno ni yale yale. Ikiwa ndugu zetu wanaotutolea mawaidha huwa watutafsiria maneno ya Mwenyezi Mungu Qur'an kwa kuongeza maneno yao na kusherehesha Qur'an, na munshidun hali kadhalika, isipokuwa sisi tumeongeza twawatumbuiza kwa sauti nzuri. Na sauti nzuri anayeipinga ni mgonjwa, afaa kupelekwa akatibiwe, aangaliwe. Anayesema kwamba sauti nzuri ni mbaya, na yatosha kwa mwenye akili yake, yatosha kwa mtu mwenye akili. Ikiwa sauti nzuri imekubalika katika maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, hajapatapo Mungu kufurahia na kuruhusu sauti nzuri itumike kama vile inavyotumika kwenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa sauti nzuri kama imekubalika kwenye maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwa nini sauti nzuri ikataliwe kwenye maneno ya wanadamu? Kama sauti nzuri ni mbaya, kamwe kusingeruhusiwa maneno ya Mwenyezi Mungu akatumia sauti nzuri.
Na kuna nukta moja nataka nifafanue hapa ili ulimwengu mzima wafahamu. Kuna ndugu zetu kwa roho zao nzuri na ilmu waliosoma na ufahamu wao, maskini wanasema wanaume wanalegeza sauti. Yani moja katika hoja zao, wanaume wanalegeza sauti. Na mimi nataka kuambia tatizo ni moja tu, mmeshindwa kutofautisha baina ya kupamba sauti na kulegeza sauti. Ni vitu viwili tofauti. Ikiwa kutengeza sauti ndio kulegeza sauti, basi mashekhe wote wanaosoma Qur'ani walegeza sauti. Na nani anayekubali hilo kwamba mashekhe wote wanaposoma Qur'ani kwa sauti nzuri walegeza sauti? Tumeshindwa kutofautisha baina ya kulegeza na kupamba. Kisha kulegeza sauti haihitaji utoe sauti nzuri. Wanawake ambao Mwenyezi Mungu amewakataza kwenye Qur'ani aliposema wala yakhda'na bilqawl fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, na wasilegeze sauti zao isije wale wenye maradhi ya shahawati wakaumia na wakapata tabu au wakafanya tamaa. Hii aya yenyewe inaashiria kwamba mwanamke kumbe anaweza kuzungumza bila kulegeza sauti. Aya yenyewe yaashiria hivyo. Ndipo Mungu akawakataza kwamba musilegeze, kwamba ina maana hata mwanamke anapozungumza huwa halegezi sauti. Lakini mtu anapotaka kuilegeza sauti, basi hata wanaume bila ya kuimba wapo wanaolegeza sauti, na nyinyi mwajua, sina haja kuwataja, si mahali pake. Lakini sisi hutengeza sauti, na kutengeza sauti ni vizuri, kama naregelea, kama kutengeza ni vizuri kwenye maneno ya Allah Azza wa Jalla, basi kwenye maneno yetu hayakataliwi. Na katika mafundisho ya Mtume kuna sahaba anaitwa Anjasha. Huyu aliimba nashid. Sikizeni vizuri. Kulikuwa na kina mama kwenye msafara, wako kwenye zile nyumba zinazotengenezwa juu ya ngamia. Basi yule ngamia kwa ile sauti nzuri alikuwa anakwenda mbio ajabu, mpaka Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Anjasha, ya Anjasha rifqan bil qawarir, wahurumie hawa qawarir. Qawarir ni nyoyo za wanawake, wahurumie. Wanazuoni wanasema moja katika dalili za kwamba hili jambo lafaa ni Mtume kutomkataza yule sahaba. Maana angeweza kumwambia shekhe, usifanye mambo haya, sauti nzuri haifai bwana, lakini alilifurahia lile, akamwambia wahurumie hawa mabwana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokezana na masahaba zake shairi kwenye hali mbili au kwenye sehemu mbili, kwenye kuchimba handaki na kwenye vita vya Ahzab, huku na kwenye kujenga msikiti. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anakariri yale maneno tena. Baadhi ulama wanasema alikuwa anavuta na anainua sauti yake. Huwezi ukatuambia eti kina Hassan bin Thabit na wengine wote walipokuwa wanatoa hizi shairi kulikuwa hakuna sauti yoyote maneno makavu. Ina tofauti gani baina kuzungumza kawaida na shairi? Kwa hivyo hii shairi ikiingizwa sauti nzuri ndio inakuwa insha. Na nenda katika Mu'jam Ar-Raid ya kueleza lugha ya Kiarabu uangalie maana ya al-insha, anshada, nashid. Wanasema ni shairi iliyoimbwa kwa sauti ya juu na nzuri, yani iliyowekwa lahani. Mimi sijui kwa nini mtu atakubali niseme tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walio duniani. Unaambia shukran, kweli maneno mazuri, lakini nikisema tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa watu, unaambia la haram. Sasa mimi nakuuliza haram nini hapa? Haya maneno, sauti nzuri. Sasa sauti nzuri, kwa hivyo mkisoma Qur'ani, kwenye Qur'ani yafaa sauti nzuri. Aliyekwambia kwenye anashid au kwenye shi'r sauti nzuri haifai ni nani? Huna dalili. Kasema shekhe wangu, sisi tuko hapa duniani twatekeleza hii dini kwa mafundisho ya Mtume ama kwa shekhe wako. Almuhim, ibaki kuwa ni masala wanazuoni wametofautiana, moja tu libaki baina yetu, tuheshimianeni, twawaheshimu mutuheshimu. Na mimi najua munshidun ni watu wenye subra, maana leo mtu akikwambia legeza sauti waweza ukapigana, si hatukasiriki. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.